Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora, lengo kubwa ni kuletea taaluma iliyokuwa bora kabisa na manufaa yenye uzuri kabisa, ili wewe kwa uhuruma na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate faida zilizokuwa bora na mambo yaliokuwa mazuri kabisa, hasa katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Lakini awali ya yote, leo kuna mambo mengi mazuri sana, lakini kabla ya yote, kwanza tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Baada ya hapo tutajua nini ambacho kimechotusababisha muda huu tuweze kuwa katika maeneo haya na kipi unachotakiwa kukipata katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya na hakuna kitu kilicho bora kama Mwenyezi Mungu kukupa neema ya afya.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Naam.
Nafurahi sana na mimi na wewe ndugu mtazamaji, naamini mpaka sasa tumeshaweza kupata maamkizi na salamu iliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo katika studio hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan tumewaletea jambo tena, lile jambo ambalo naamini kama itakapopokelewa vizuri jambo hili, basi na imani kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yataweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nimepata taarifa nyingi sana za baadhi ya watu wanaomba, wanahitaji wapate ule wasaa au ile faida iliyotumika kipindi kile au muda uliopita katika zile ofa maalum.
Ya Allah. Mm. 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 Mm.
Na katika ile ofa maalum, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, mimi naamini hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiwekania, japokuwa majina yangu mimi sikuyatoa na utaratibu sikuweza kupata, lakini ulituambia kwamba tukiwekania inshallah na sisi mambo yetu yatakuwa.
Naam.
Na alhamdulillah mimi mwenyewe namshukuru Mungu kupitia dua za watu, ofa maalum, mimi mwenyewe nimefanikiwa baadhi ya mambo yangu mengi kabisa, alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Tayyib.
Na mimi sasa hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna watu wamesema kwamba wanaomba, je, wanaweza kapata nafasi katika hii dua, hii ofa ya watu 30 iliyofanyika?
Tayyib. Mm. Mm. Mm.
Je, zile nafasi wameona kama zimekwisha na hii ofa maalum imeshafungwa, je, wanawezaje kupata nafasi hii na wenyewe wakaweza kushiriki?
Mm.
Kwa sababu kipindi kile wanasema wenyewe walikuwa bado hawajawa vizuri, lakini kipindi hichi wanasema ukiweza kutoa tu ofa hii ikarejea tena, basi wao wako kidedea na wapo mstari wa mbele kabisa katika kuhitajia, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zao waliwapa taarifa ya kwamba ile ofa iliyotoka ya watu 30, baadhi ya dua zile zilizofanyika kupitia majina yao, mikoa wanayoishi na miji wanayokaa na kazi wanazozifanya, alhamdulillah mambo yao yameweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan, na kuna wengine pia wanaweza labda kashawishika, na wengine walisema da, zile dua tulizifaidi sana, je, tunaweza tukarejea tena kujisajili upya katika ofa hii ya watu 30?
Tayyib.
Sasa hapa Dr.
Mm.
Sheikh Yusuf Diwan, mimi kama msemaji wao nilikuwa naomba utupatie utaratibu, je, hizi nafasi ndo zimeisha?
Tayyib.
Maana ukimya umekuwepo na dua zimefunga, ofa maalum je ipo au bado inaendelea?
Tayyib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd.
Tayyib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka kabisa ile ofa ya watu 30 ambayo tuliitangaza na watu wakaiendea haraka kabisa kutoka katika mataifa mbalimbali, tayari ile ofa ya watu 30 tumeifunga kwa sababu wametimia watu wote.
Naam, doktor. Subhanallah.
Kwa hiyo hakuna namna wala hakuna fursa ya mtu tena kupata fursa hiyo ya ofa ya watu 30, isipokuwa kuna jambo moja la msingi sana ambalo nataka niwaambie tena, ili ni bora sana na lenye manufaa makubwa sana na inawezekana likawa zuri sana kuliko hata lile la ofa ya watu 30, lakini hili sasa litagharimu watu 20 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Kwa nini? Al-akhi Sheikh Ahmad, katika Ayatul Kursi imebeba mambo takriban yasiyopungua 313.
Naam, doktor. Allahu akbar.
Na Ayatul Kursi biidhnillah ndani yake imebeba kuna al-arqamul ghina, yani kuna namba ambazo kutokana na miji mbalimbali na mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali na majina ya watu mbalimbali namna walivyo, ndani ya Ayatul Kursi kuna namba ambazo kwazo namba hizo zinatengeneza njia za watu katika ule utafutaji wao kuyafikia malengo kama jinsi ambavyo alivyoyafikia malengo Suleiman bin Daud alayhi massalatu wassalam.
Alayhi salam.
Sote tunajua tukimtaja Suleiman bin Daud, unajua alikuwa nani? Kana malikan, kwanza alikuwa ni mfalme, walakin kana ghaniyan, alikuwa ni tajiri, lakini kadhalika alikuwa ana vitu vingi ambavyo bila shaka mtu mwingine kuvipata haiwezekani, bali angalau kujifananisha fananisha na kusogea sogea pale alipokuwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi massalatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Kwa hali ya namna hiyo, ndani ya Ayatul Kursi kuna namba inayoweza kutokana na jina lako wewe ambaye ulio katika nchi fulani au mji fulani au kadhalika unashughulika na kazi fulani, ikawa ni rakmul ghina, ni namba ambayo ilosheheni mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Watu 20 hawa watapata fursa ya Ayatul Kursi ilosheheni mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah, ndani ya Ayatul Kursi kuna namba bora sana sana sana, litakhallusi minas sujun au minas sijini, kwa ajili ya kumtoa mtu jela alipo hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema kumtoa mtu jela, jela zimegawanyika, al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu anayetufuatilia hivi sasa biidhnillah.
Naam. Naam.
Kuna jela ile ya kwa maana umewekwa katika ngome maalum, unakosa kuonana na ndugu, jamaa, marafiki, mke au mume au kadha wa kadha, unakosa uhuru wa hali ya namna hiyo.
Naam.
Hii ni jela.
Ndio.
Lakini kadhalika kuna jela ya kutofanikiwa mipango unayoifanya. Ndani ya Ayatul Kursi, kutokana na jina la kila mtu, ndani yake kuna namba maalum ambazo kwa namba hizo lau utajua namna ya kufanyika zile namba biidhnillah, zina uwezo wa kumtoa mtu katika jela biidhnillah, iwe jela ya ngome, iwe ni jela ya kutofanikiwa katika yale anayoyaendea, lakini kadhalika iwe jela ya kuharibikiwa kila aina ya mpango. Zipo namba zinazoweza kumtoa mtu ndani ya mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Hii ya wataipata ni watu 20 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kwa utaratibu maalum ambao nitakuja kueleza punde biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini ndani ya Ayatul Kursi hii kuna namba mujarabu sana kwa ajili ya kutengeneza anwa'u tijarat, aina za kibiashara. Yani kuna watu wanafanya biashara za madini lakini wanafeli. Kuna watu wanafanya biashara ya mavazi lakini wanafeli. Kuna watu wanafanya biashara ya chakula lakini wanafeli.
Wanafeli
Kuna watu wanafanya biashara za aina mbalimbali.
mbali mbali.
Ndani ya Ayatul Kursi, kutokana na jina lako hapo ulipo na nchi unayoishi na kazi yako, mkoa au eneo ambalo wewe unafanyia shughuli zako, ndani ya Ayatul Kursi Al-Akhi Sheikh Ahmad, zipo namba maalum zinazoshtagil na masala ya tijarat, biashara za aina mbalimbali, ili ziende katika hali iliyokuwa bora.
Naam. Mbali.
Hapa panahitaji ilmu kubwa, panahitaji maarifa ya kutosha, panahitaji uchambuzi wa kutosha, lakini muda wa kutosha ili kuchambua jina la kila mmoja, mahala alipo na kile anachofanya, na namba gani katika Ayatul Kursi ambayo kwa namba hiyo ndiyo namba iliyosheheni mafanikio yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mafanikio yake. Naam.
Lakini ndani ya Ayatul Kursi kuna namba iliyokuwa bora kabisa kwa ajili ya kutengeneza mifumo ya ndoa, kwa maana kwa wale ambao wanahitaji kuingia katika ndoa, zipo namba maalum ambazo zinafungua milango ya wao kuingia katika ndoa. Lakini kwa wale ambao wapo katika ndoa lakini ndoa zina shida, zina mashaka, kuna kukimbiwa hapa na pale, zipo namba maalum katika Ayatul Kursi kwa hapo ulipo na jina lako, ambazo hizo lau zikifanywa kwa utaratibu wake, wewe mambo yanakwenda kuwa vizuri, na hapo nyumbani panakwenda kuwa kama pepo ya dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Utulivu tasheheni, amani tasheheni, maelewano tasheheni, lakini na neema na baraka tele zitatawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Watu 20 tu ndio wenye fursa ya kupata fursa hii ya Ayatul Kursi iliyosheheni yote haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Naam.
Lakini ndani ya Ayatul Kursi kuna namba maalum ambayo kwa namba hiyo litarqiya, kwa ajili ya kumpandisha mtu daraja, yani kwa ajili ya kumpandisha mtu cheo. Kuna mtu yupo katika idara fulani au katika wizara fulani au katika kampuni fulani au katika jambo fulani, lakini siku zote yeye pale alipo ana haki ya kupanda cheo, lakini hapandishwi.
Hakika.
Ndani ya Ayatul Kursi zipo namba maalum kwa ajili ya kupandisha cheo, na bila shaka fursa hii wataipata ni watu 20 tu, na tumefanya watu 20 kwa sababu ni ngumu sana katika kuzipangilia ili zikae katika taratibu zake kutokana na jina la kila mtu.
Sawa sawa.
Tungefanya watu wengi tu, lakini watu 20 hii inaweza ikatuchukua zaidi ya miezi mitatu. Watu 20 tu inaweza ikatuchukua zaidi ya miezi mitatu, kwa maana tukizitafiti zile yale majina yao na tafiti zao na mambo yao na namba zao zimekaa katika hali ya namna gani.
Allahu akbar.
Kwa mfano, nataka nitoe mfano kidogo.
Naam.
Kuna namba 17 ndani ya Ayatul Kursi. Hii namba ni mujarrab, ni namba bora sana kwangu, ni namba bora sana kwako ala Sheikh Ahmad, na ni namba bora sana kwa ndugu yetu ambaye kwa sasa anatufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kila penye ugumu sasa kunakuwa na wepesi, kila kwenye wepesi sasa unakuwa wepesi zaidi, lakini kila palipo na tatizo sasa tunakwenda kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Mashaallah.
Ndani ya Ayatul Kursi kuna namba mujarrab kwa ajili ya kuadhibu maadui ambayo wanaotufanyia uadui biidhnillah. Ipo namba maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye maadui wamekuzingira kila kona, kila nyanja, kila mahala, ndani ya Ayatul Kursi kuna namba maalum ambayo kwa namba hiyo ni mujarrab kwa ajili ya kuwatia adabu maadui ambao wamekuzingira katika kila kona, katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini ndani ya Ayatul Kursi kuna namba maalum kwa ajili ya wale ambao unaowadai madeni yako na hawataki kukulipa. Kuna namba maalumu mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yako wewe ambaye kuna watu wana haki au amana yako lakini hawataki kukulipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Ayatul Kursi ipo namba inayofanya majambo hayo ili wewe uweze kupata haki yako kwa haraka hapo ulipo kutokana na jina lako na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya Ayatul Kursi kuna namba maalum kwako wewe ambaye unadaiwa madeni makubwa makubwa, uwezo wa kulipa kwako umekuwa ni shida, matokeo yake unaletewa tabu, unasumbuliwa, unatamani kulipa lakini kile cha kulipa Hauna.
Hauna.
Ndani ya Ayatul Kursi kuna arqam, zipo namba mujarabu ambazo biidhnillah, lau kama zitapitwa kwa utaratibu wake, Allah atakupa asbabi za kupata hicho ambacho unachodaiwa ili ulipe uwe huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi sana katika Ayatul Kursi. Kwa hiyo hii ni fursa ya watu 20 peke yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala watakayepata fursa ya kufanyiwa Ayatul Kursi ilo sheheni makubwa haya.
Naam.
Kwa mfano al-akhi Sheikh Ahmad, natoa mfano ili watu sasa waelewe nini nakusudia, alafu nitatoa maelekezo sahihi ya yoyote yule ambaye anayetaka kuwa katika watu hawa 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 20.
Ikhwani, ndugu zangu, katika Ayatul Kursi kuna harufi ambazo ndani yake zimesheheni ghina, kwa maana zimesheheni tajiri, ndani yake zimesheheni kulipwa kwa madeni, ndani yake zimesheheni kupata haki yako kutoka kwa mdai wako, lakini ndani yake imesheheni kusuluhu ndoa zetu, ndani yake imesheheni kupandishwa cheo, ndani yake imesheheni mambo chungu mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Moja katika harufi hiyo ni harful ha. Harfu lha ukitazama, warada fi lmarati lula fi tartibi lhuruf, imepatikana katika Ayatul Kursi katika taratibu ya harufi ni harfu namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii namba 17 min bidayati laya ni pale ambapo utapohesabu harufi kuanzia harufi namba 1 mpaka harufi namba 17, kuanzia mwanzo wa Ayatul Kursi mpaka harufi namba 17 utakuta ni harfu alha. Wa min asrari harfi lha, na katika siri ya harfu lha, miongoni mwa siri imesheheni hazina ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina hiyo kwa waja wake, waitambue hazina hiyo, wajue njia na milango ya kuingia katika hazina hiyo, wachote neema, wachote mafanikio, wachote baraka tele na mazuri yaweze kuendelea biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika warada fil marrati thaniya, lakini harufi hii ikapatikana tena katika mara ya pili fil kalimati rakmi, katika neno namba 34 min bidayati ayati al-kursi, kuanzia mwanzo wa ayatu al-kursi.
Kursi.
Wa hadha al-adad, na hisabu hii kwa maana 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Maana yake ni 17 jumlisha 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hisabu inakuja namba 34. 17 ndio namba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika Ayatul Kursi ikifungua majambo. Je, jina lako, jina langu limekaa katika 17 ya namna gani? 17 almurakkab au 17 albasit au 17 muaqad. Hapo ndo penye tabu na shida, panahitaji kutuliza akili, yapatikane majina yako mapema, ili kadhalika tuyafanyie taratibu mapema. Ayatul Kursi inayofungua majambo mengi, inayonusuru na madhara ya uadui, inayopandisha cheo. Allah akaonyeshe maajabu hapo hapo katika nchi uliopo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika warada fil marrati al-akhira, lakini ikapatikana tena hiyo harfu lha katika mara nyingine, mara ya mwisho, fi tartibi lharfi raqmi, katika utaratibu ikiwa ni harfi ya namba 170 min bidayati al-aya, toka mwanzo wa Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aya
170 maana yake ni nini? Maana yake ni 17 mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Unaipata hisabu inakuja katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hizi ni mudhaafat, yani ni ziada ya namba 17 17 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17 17.
Hii namba 17 murakabu kwako, ikiwa ni murakabu, nini kinafanyika kwa Ayatul Kursi? Majambo yako yote yaende kufunguka. Ikiwa je ni basit, nini kinafanyika kwako? Majambo yako yote yaende kufunguka. Ikiwa ni muaqad, nini kinafanyika kwako? Majambo yote yaende kufunguka. Hapa ndio penye zile neema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Kinachoshangaza, min bidayati lmushafi hatta nihayati ayati lkursi, kuanzia mwanzo wa mashafu tukufu mpaka unafika mwishoni mwa Ayatul Kursi, takarara harfu lha. Hii harfu lha ambayo imesheheni utajiri, imesheheni neema, imesheheni baraka, imesheheni kimondo kwa maadui, imesheheni kupandishwa cheo, imesheheni neema, imesheheni kadhalika mahusiano bora katika hali za namna hii. Ukihesabu kuanzia mwanzo wa mushafi mpaka mwisho wa Ayatul Kursi, utaikuta harfu lha imejirejea mara 289. Mara 289 maana yake ni 17 mara 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. 17 mara 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17.
Kuna watu sasa wanakaa vizuri, wanasema mashallah, hapa ndipo paliposheheni hazina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini cha ajabu, taamal akhir thalathat hurufi fi ayati al-kursi, angalia harufi za mwisho kabisa zinazopatikana katika Ayatul Kursi katika hali ya aina moja. Akhir harfi fi ayati al-kursi huwa harfi al-mim. Harufi ya mwisho katika Ayatul Kursi ni harfu al-mim. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim.
Uduhu hifdhuhuma.
Mimu hii ndiyo harfi ya mwisho katika ayatu al-Kursi. Wa hadha al-harfu takarrara fi al-ayati al-kursi 17 marra, na harfi hii nayo imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17.
Kursi.
Nini maana ya harfu mim? Almulku, yani ni ule utawala, cheo, kupanda daraja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hisabu yake namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17.
Lakini alharfu alladhi qabla almimi mubasharatan, lakini harfu ambayo kabla ya mimu hiyo ya mwisho katika Ayatul Kursi huwa harfu ya. Ukisema wa huwa aliyul azim, kuna ye hapa ni harfu ya, ni ye hii.
Yul
Wa hadha alharfu takarrara fi ayati alkursi, na hii harfu imejirejea katika Ayatul Kursi 17 mara, mara 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17. Allahu akbar.
Tazama mafanikio yanavyokwenda, neema zinavyokwenda, baraka zinavyokwenda kushamiri kwa watu 20 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe ni katika hao 20? Fanya haraka, wasiliana nasi tukupe utaratibu, ingia haraka, hili sio la kupoteza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika alharfu alladhi qabla liya, na harfi ambayo inayofuatia kabla ya ye, wa huwa al-aliyul azim. Dhwe sasa hiyo kwa maana huwa harfu dha, naye ni harfu dhe. Wa tartibu fi qaimati alhurufi alhijaiya, na utaratibu au hisabu yake katika mfumo wa zile harufi za alfabeti, dhe ni harfu namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ona mambo jinsi yanavyokwenda. Al-akhi Sheikh Ahmad biidhnillah, 17 imekuja katika dhe.
Naam.
Dhe maana yake nini? Maana yake ni dhil, kile kimvuli baada ya wewe kuwa katika utaratibu mgumu wa maisha, baada ya kuwa wewe katika utaratibu mgumu wa mafanikio, baada ya wewe kuwa chini ya udhibiti mgumu wa maadui, dhe inakuja kufanya kazi ya kunusuru na kunasua katika hali ya namna hiyo.
Allahu
Ayatul Kursi za namna hii kwa watu 20 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ilosheheni mazito kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
akbar. Naam.
Lakini harfu dha, harfu ya dhi, warada lilmarati alula, imetajwa katika kwa mara ya kwanza fi ayati lkursi, katika ayati lkursi kabla ya harfi 17 min nihayati ayati lkursi, kutoka harfi za mwisho wa Ayatul Kursi. Ukihesabu kuanzia mwisho wa harfi ya mwisho ya Ayatul Kursi ukaja mpaka unafika harfi ya 17, utakuta harfi ya 17 ni harfu adha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa utapata makubwa na mazuri katika Ayatul Kursi. Watu 20 tu. Ndani ya hawa watu 20 tunahitaji ni majina yao, lakini kadhalika na majina ya baba zao, Lakini kadhalika majina ya nchi zao wanapoishi, lakini kadhalika majina ya miji wanayoishi, lakini na majina ya kazi wanazofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fanya.
Lakini pamoja na hayo, kila mmoja katika wale ambao watakaoungana nasi katika Ayatul Kursi, pia kunahitajika kupatikane kafara au sadaka ya mnyama. Mnyama mmoja kutokana na uzito wa jina lako, au wawili au watatu mpaka saba, wakati mwingine inaweza ikafikia kutokana na uzito wa jina lako na mahitaji, unahitaji nini, ili Ayatul Kursi ikafanye makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe kuwasiliana nasi tukupe utaratibu utekeleze sasa, na uingie katika orodha ya watu 20 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hakutakuwa na ziada baada ya watu 20 biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Hapa tumepata kuona utaratibu wako bora kabisa, na hapa mimi naamini na ndugu mtazamaji umepata kuyaona yale ambayo ulikuwa ukiyahitaji, ulikuwa ukiyaona. Sasa mimi labda nimeshatengwa, nimeshaachwa na nishakata tamaa, lakini kumbe fursa bado ni ya kwako. Ile ofa ya watu 30 imekuwa ni chachu ya kwenda kukimbilia mafanikio katika Ayatul Kursi, ndani ya mafanikio, kupandishwa daraja na mambo mengine kemkem kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mimi nataka nimuulize kidogo Dr. Sheikh Yusuf swali.
Naam.
Umetueleza hapa tupate majina yetu kamili, majina ya baba zetu, lakini vile vile nchi tunayoishi na mkoa tuliopo na mji tunaokaa, vile vile na kazi tunazofanya.
Sahih. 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 Fanya sahih.
Tunashukuru sana. Je, kwa mimi kwa mfano nataka niulize hapa, iwe ni faida. Baada ya kufanya ule utaratibu wa kutuma haya majina yangu, ndo nitapata kujua je, hii kafara nitakiwa nifanye ni kafara ya wanyama labda ni wangapi, au ni mmoja tu, au ni hii nikisha tuma tu majina yangu najua ni mnyama huyu huyu, au ni ng'ombe, mbuzi, labda ni kondoo, au ni mnyama yeyote tunaruhusiwa kutoa.
Sahih. Sahihi. Ni baada ya lile jina kupatikana, ndio maana tukasema hapa kazi yake ni ngumu, na ndio maana tukatoa watu 20 tu.
Naam.
Maana yake baada ya kuyapata yale majina tukayafanyia kazi, ndio yanatuambia sasa kwa hali ya namna hii, basi Ayatul Kursi rakmi hizi zinakwenda hapa, zinapiga pale, zinapiga pale, na panahitajika sadaka ya mnyama, ima mmoja, ima kondoo au mbuzi au ng'ombe au ngamia, inategemea, ima wawili, ima inategemea katika hali za namna hiyo, ambapo pakipigwa pale katika taratibu zake, subhanallah, ndugu zangu huko walipo watafurahi katika yale watakayokwenda kuyaona.
Mimi nafikiri na mimi nitakuwa mmoja wapo, maana mimi nahitaji sana kufanikiwa nipate utajiri kama Nabii Suleiman inshallah.
Ya salam, insha Allah.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na mimi naamini hapa tumefikia mwisho, lakini huu ni mwisho, lakini tuamini kwamba ndio mwendelezo utakaokuja katika episode ifuatayo.
Tayib.
Na hapa ndio mwanzo wa uchambuzi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika Ayatul Kursi inayokwenda kutengeneza mafanikio, inayokwenda kuleta nuru, inayokwenda kuletea kila kitu kilichokuwa ambacho umeshakatia tamaa. Sasa hapa katika hii Ayatul Kursi katika namba 17 ya na hizi namba ambazo za herufi alizozitaja, basi ndiyo yale mafanikio yako yanakwenda kupatikana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini ya kwamba chukua namba sasa hapo katika skrini unayoiona hapo katika skrini chini kidogo hapo ya skrini hapo kuna namba utakayoiona Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ukipenda utumie namba ya kwanza au namba ya pili, tumia, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe vile vile utaratibu. Labda unasema mimi nataka uniambie mwenyewe utaratibu nifanye vipi, basi chukua namba hapo, utapewa utaratibu uliokuwa bora kabisa na mambo yataweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa. Mimi nafikiri fursa hii si ya kuikosa, bali ni ya kuikimbilia kwa haraka sana. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa linalotujia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika.
Kwenu najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.